Bilionea na mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited, Mohamed Dewji, ambaye pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba kwa shilingi bilioni 20, ametembelea klabu ya FC Porto nchini Ureno na kujifunza mambo mbalimbali hususan kuhusiana na soka la vijana. MO Dewji baada ya kutembelea FC Porto aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akabidhiwa jezi na kuambatanisha na ujumbe huu: Jana nilipata nafasi nzuri ya kujifunza nilipotembelea FC Porto, ambapo niliweza kujua fursa na ushirikiano kwa kituo cha kukuzia vipaji cha Simba huko mbeleni. Tuna mengi ya kujifunza na kupata kutokana na uzoefu wa Porto FC. Natarajia kuimarisha mazungumzo yetu hivi karibuni. Hayo ndio maneno aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram MO Dewji. Hii sio mara ya kwanza kwa mfanyabiashara huyo kutembelea na kufanya mazungumzo na vilabu mbalimbali barani Ulaya, huku kuripotiwa kuwa huu ni utaratibu wake wa kawaida kuendelea kufanya utafiti wa namna ya kuipeleka mbele zaidi klabu yake ya Simba. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Machi 25, 2017, MO Dewji aliripotiwa pia kufanya mazungumzo na klabu ya Juventus nchini Italia kuhusiana na kukuza soka la vijana. Kama ufahamu, Juventus ni moja kati ya vilabu vikubwa Italia na barani Ulaya kwa ujumla, na inamiliki mchezaji ghali Cristiano Ronaldo.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.